Story nilikuwa nakwambia.
Monday ni public holiday. Yeah.
Hiyo Monday ya hiyo public holiday. So itakuwa exactly one year since dem fulani ani accuse nimenyamba kwa club.
Exactly one year.
Ni uliko Jakwedha.
It really happened this year.
Hiyo Githinji.
Inaweza kuwa funny sana wewe na Githinji mkiwa pamoja. Alafu Ruto atokee unashinda which one of us?
Which is
Manze.
Yeah, wacha tu nini hii ya ZaQ, unajua place iko.
Let's cross over to B.
Zile ocha za ujakani stima upotea design nyingine.
Unaona, inazimangwa na chief. Chief akienda kulala.
Unasikia zaira
Amekuwa amelisikia.
Eh, inaweza zimwa anytime, inaweza zimwa anytime.
eti. Yeah. Alafu lazima tukuulize jo, ni stress ama nini? Nachiki kaweight kameenda chini.
That actually looks better now. Ile time.
Yeah, ama ni regimen ndio.
Ni life tu yani.
Yeah.
Tarudi.
Yeah, 'cause mi natry kulose weight jo haiendi jo.
Yeah.
Wacha.
Mpatie diet plan.
But umekuaje?
Ah, niko poa, niko poa.
Yeah.
Finally naanza kufeel nikaa naweza come outside saa hizi.
Okay.
Yeah.
Yes, yeah.
Yeah, and of course iza juu ya budako tena.
Good to see you.
Wazi wazi, thanks manze.
Yeah.
Yeah.
Shukran sana na vile mlitokea.
Yeah.
Yeah, ungejua tu vile at least mli nikafeel niko support kiasi.
Yeah. Yeah, we appreciate that.
And then we got to hang out. Yeah, got to teach me a few tricks here and there.
Yes, of course. Who? Mimi?
You nigga.
Yeah.
We can't talk about them here, but yeah.
Oh,
But ulicheki vile nini Ian alikuwa amebambika na story ya dishi jo. Like Ian hakuwa
Yeah.
like, God damn it.
anaamini tuko kwa funeral.
Oh, ah.
Yeah, umse hata ulirecord, ulipatiaga nani hiyo footage?
Did I ever share it with you, ZaQ?
Zizi, the editor.
No.
Yes, of course. I sent him everything.
Hizo nyama zote.
Everything.
Kuzoja ile funeral ulikuwa na dishi mpaka hata mimi mwenyewe ni mjaka na nilikuwa surprised jo.
Hakuweka.
Like ilikuwa serious. That was a lot of food, man. Yeah,
Yeah, man.
Damn, that was like half of it.
ilikuwa.
Ilikuwa inafaa kukua more. Si nilikuambia kuna makondo zingine sijui zilipelekwa wapi.
Yeah.
But that's a story for another day.
Damn.
Oh.
Yeah.
But sasa ulicheki story ya huyu boy wako jo, Rory.
Ameduaje tena?
Au hujacheki story ya Rory? So jana alikuwa na trend cause kuna tweets zilitokea zake za kitambo.
Juu.
So kwa hizo tweets alikuwa na bonga juu ya black women. So unajuaga like every white person has that racist face that they go through.
Oh. Yeah.
So ilitokea like Rory racist tweets. Sijui kama zitapatikana. Alikuwa ameongea mbaya juu ya black women yani.
Damn.
Yeah, jo. So ikakuwa like jana alikuwa ana trend. Mimi nilikuwa nafikiri ulicheki.
Sijakuwa nini for some time online. Yeah.
Oh, so nachiki hata wacha ni share hii screen.
Yeah.
Nachiki hapo Rory. Yo itangwa Rory Farrell. Siko najuaga hiyo jina yake waga Farrell. Hiyo ingine.
Hata sijuagi jina yake ya pili. Huyo msee mi humuona tu. Niliacha kuwatch hiyo podcast yao cause nilikuja kurealize Mol ni fala yani. Unajua mimi nilikuwa nafikirigi Mol ni msee mcool. Ah, but huyo msee ni fala.
Oh, yeah. Sina sijui kama unacheki hiyo screen sasa. Cha tucheki.
Oh.
So nacheki hiyo Rory apologizes for decade old racist tweets targeting black women. Alafu unacheki hapo, yo Rory, what's up with this anti-black and racist old tweets?
Asi yo waga, demu yake waga black.
I think ni ile before you go black. Unajua ukisha get some of that black juice, mtu ushindagwa. Ooh. Yee. Alafu iko ni Mal just told Rory, I don't care if you're racist, that's your prerogative. Damn, like I knew he was a cornball, but I'm appalled.
Ah, huyo msee waga cornball mwingine yani. Unajuaga ile story ya, of course hatuja meet, but vile wase husema never meet your heroes.
Yes.
He was one of those guys yani kwangu after kuja kurealize vile yeye ni cornball yani nikuja yani unasikia viudu tu yani.
Yes, ni Mol ama Rory mwenyewe.
Mol.
Oh, okay.
Rory mimi sikuwa nafuatiliaga sana. Mi Rory jokes zake kwa hizo shows zilikuwa ziko cringe kiasi. So sikuwa nashughulikaga nazo sana.
Yeah, but hiyo raia ilikuwa
So mi nikiwatching hiyo show ilikuwa more.
sijui kama hizo tweets wasa wamezishare, But I think ilikuwa ni hapa, "Black women glorify being side hoes.
Unasema?
Olivia Pope got your health all okay, I don't know kama ni, I don't think hiyo ni yake, but 'cause I don't think alikuwa anatumia jina nigga, but alikuwa anatukosea heshima mbaya sana.
Sana.
Especially madem ma black, like,
Yeah.
Yeah.
yeah, jo, najua, yeah, I don't know why they always target the black woman, najua.
Yeah.
'Cause nimekuwa nikicheki some
Damn, that's hiyo ni messed up yani considering kuna show za kitambo.
So chiki, "You love black women?" Akasema nah. Nacheki, "Do your black ass mother and grandmother, you don't like women?" Nacheki, black women. "I never saw a good looking black woman."
Yeah.
Like, what the hell, man? I see good looking black women every Huo Rory ni white boy tu fulani
Yeah. So umse mwenyewe anakaaje?
Ni
tu.
Oh.
ka jinja fulani.
Yeah, wacha tu tumtafute.
Damn, man.
Mi ZaQ niko nafikiri ulicheki hii jo kashindwa, like mi niko naogopa if you had to tear the Rory off your wall.
Zi, zi, zi.
Uko na picha yake, uko like, "This is some bullshit."
Zi, zi. Yeah, that's some bullshit. Yeah. Huyo mzee mi hajawai ni bump. As in kwenye ile show ya first, ile show ya first akiwa na Joe, ndio kuna joke zake moja moja zilikuwa zina, kuna vile wao wawili walikuwa wanaweza ku bring out the funny in each other.
Yes.
But mi nilikuwa na finding joke zake zikiwa dry kiasi. So Mal vile alijoin, mi ndio nilikuwa naona sasa nikaa balance imetokea vipoa, walikuwa wana nini vipoa.
Oh, nika gingerbread fulani. Nimekacheki.
But later wanakuja kugundua huo msee ni fala sasa kushinda hata huo mwingine.
Alafu Ian John, Ian, kuna mlango iko open ami na feel.
Ndio nashindwa.
Uko sure hii hiyo iko closed?
No, it's super close to it, eh?
So I think it's the editor. Jo, editor jo ogopage mosquito jo. This young dude jo itakage kujua jo. Nikawaga jo, at least something is hacking. Hey, the young dudes, eh? So, kwa watu wajui Rory, this is Rory.
That's him. The ginger.
So alikuwa na hizo anti black tweets zile, but siku hizi I don't know why I'm not surprised, 'cause nakumbuka pia Eminem washaidigwa akapata na tukaforgive Eminem.
Kapata hizo nini.
I think for especially an American mufeel ni kama if you find someone who's American na iko white na iko racist, awezi kuwa surprised. I think they get rehabilitated with time, najua, because it's just part of their culture na part of like that country is the most, yeah, ikifika mpaka level umezaliwa States unaitwa African American, like, what the hell is African about you?
Hizi, yeah.
Nacheki. So I think hatufai kuwa surprised.
Yeah.
Yeah. Na nini, TZ.
Yeah. TZ mazee, so unakumbuka nilikuwa nafaa kwenda TZ immediately after nini mazee. Nakumbuka mother akinishow, since tuko na elections, we tulia tu kiasi alafu utakam baadaye. Sahii nasema na thank God sikuenda yani, because najua ningekuwa hunted.
Yeah, jo, vile wametarget Kenyans huko.
Wametarget Kenyans huko hivyo mazee, huyo mother hey, huyo mother asipoenda ICC, sijui nini itamsave. Yeah. Huyo naona akienda.
Hey, but sasa TZ, cause ICC pia sinajua mna need evidence, namecheki vile wameamua jua hakuna mtu anaingia hiyo country.
No, but si hata vile wanasemaga Netanyahu, sidhani kama Netanyahu amekubaliwa aende huko kutafuta evidence. So atangoja tu ile siku kata fly into one of the countries ashikwe tu.
Yeah, hiyo ndio kitu inaweza kuwa poa hiyo, like if that warrant of arrest was to be put out there, that would be worth it, cause inaweza kuwa poa sana akiarestiwa.
Lazima Netanyahu. Yeah. Yeah, 'cause mother amefanya TZ na ka, yani imekuwa tu ka sijui country gani, sijui hata tuseme ni country gani.
Yeah, jo, watu wamededi jo.
Ametuharibia sifa.
Hiyo watu walidedi jo. Alafu kuna chekizo ma video za bodies zikiwa piled up, eh?
Maze, kuna zingine mpaka nili have ku like kumute cause unajua mimi sipendagi kuona nini bloody, the gory stuff, yeah.
Yeah, those gory images.
So kuna zingine nili have kumute, then kuna zingine you're like, damn, huyu mother anatakaje yani, seriously.
Na ulicheki ile nani, ule buda wa Botswana, ulimcheki?
Ule former president akisema vile
Ule alisema recognize hiyo. Alisema
kwanza hiyo part alikuwa anasema ati I understand leaders who have to kill their own people just to stay in power.
yeah.
Equals aliangusha watu wengi. Alafu sasa umecheck the bullshit she did today, eh?
Aliangusha. Ati sijui ana ndio ame apologize sijui anaombea watu yeah, moment of silence.
A moment of silence for people she silenced forever.
Yeah. The funny thing ni hawa ana wapatia moment of silence. Last week alikuwa anawaita ma terrorists. So leo all of a sudden wamekuwa watoto wetu.
Na si ilikuwa Wakenya. Nakumbuka mbeleni ilikuwa ni
Yeah, Wakenya.
Yeah. You know,
Wakenya, sisi ndio tumeenda huko tukakos majirani.
Majirani.
of course, if they started with a moment of silence for the people we killed.
Yeah, that would have made sense.
Exactly, yeah.
Yes.
Yeah. Mecheki yule kale kamsanii kanaitwa Wakazi kwa nini kwa Instagram yake kamemwandikia like a whole essay.
Mm.
Sidhani kama msee atairudi TZ tena. Ameandika essay.
Oh.
Mwambia pole wa nini, eh? Pole ya nini?
Mm.
Okay. Cause kuna nini tena, kuna acha tuchekio nini, cause one of the things nilifind ikiwa disrespectful ni first of all anasema ati let's have a moment of silence for 1 minute, eh? Hakungoja hata 1 minute, which to me such little things, the fact that you can't even wait for 1 minute kuisha inamaanisha you're not even unajua, cause 1 minute waga refu, it reaches a
1 minute, yeah.
But what do...
level where unachekigi like hata kwa futa kukiwa na that moment of silence, that 1 minute inakuwaga refu, alafu kuna nyamaza, alafu nachikia watu wanaanza kuclap.
Mm.
That's how long a minute is.
Mm.
Ye ilikuwa just a few seconds, alafu sasa sijui kaa sote za kumsikia, but wacha tucheze hii nini yake, alafu sijui zako ulikuwa umeicheki, ulikuwa umemcheki hii part akiwa
Mi nimecheki tu kidogo, yeah.
okay, wacha tuicheze, I hope watu wataisikia.
Kabla ya kufanya hivyo, nianze na jambo la huzuni lililotokea hapa nchini, na nawaomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuwaombea wenzetu.
So hapo ni ukiangalia time utacheki ni 16 seconds, si ndio? Alafu so from 16 seconds wacha tuone hiyo moment of silence itakuwa how long. At least imefika 10 seconds, imefika 20
Waheshimiwa, tukae.
Fuck them all.
seconds.
I go like shit.
20 seconds.
They don't.
20 seconds. This freaking biatch can't even give them 1 minute.
Sinila ko like amesema. So amesema like fuck them all. They weren't even worth it anyway.
Yeah, they're not even worth 1 minute. Yani 20 seconds.
Moving on to bullshit policies.
Yeah.
Yeah.
Damn, man.
We have a country to rob.
Yeah.
Yeah, even nini, Mr. Hassan alikuwa even last longer than that.
Than them. Eh? That, yeah, man.
Like shit. Yeah.
Oh man.
Ah.
Yeah, even Hassan, you go like, damn.
Mm.
Yeah. So
Like, why are you remembering them anyway? Mm.
Yeah.
So alafu sasa wacha tusikize the bullshit speech, eh? Because alitoa some bullshit speech afterwards.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani. Amen. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani.
Sikia jo the cojones on this woman jo.
Mm.
Mnasikia hizo cojones? Like anaomba, unafikiria like she was not responsible, like she was a bystander kama sisi.
Ati Rosa. Mm. I think this really ni ile point yenye unaingianga kwa cab. I'm giving the situation in that parliament.
Yes.
Mnaingia kwa cab alafu napata msee alikuwa shashuta. You have to act ni kasi yeye.
Yeah.
Unaona tu ni, unajua tu ni yeye, but to keep it moving. I think that was the room in that parliament because they all know what they've done and they can't smell the shit. So it's very painful. And easy souls when nasema ati rest in peace. Of course they are not resting in peace.
Hapo hapo ni some
Yeah.
Ati sijui Mungu awalaze wapi, hapana.
Unajua that Mungu card hawezi
Hawezi argue nayo.
argue nayo. Inakuwaga effective hapa Kenya. Yani Africa. Africa unatandika hata mtu, unatandika mtu risasi pap, alafu kwa Mungu lazima aliwewe peponi.
Yeah, Afrika mzima.
Watu wako like, yeah, asante. Na ni wewe mwenyewe umeshutua msee. Like Africa inakuwa gani? It's just a whole other level ya ikikam to hizi vitu, najua. So
Alafu hiyo ya TZ inakuwaga too much yani. Hiyo ya TZ unajua kuna ile design although walini surprise, unajua kila mtu alikuwa shocked. Unajua tulikuwa nafikiria hao sasa hawataweza enda streets. Finally wakaenda. But bado kuna kuwaga na hiyo element ya kila wale wase wote wanateta saizi wanateta juu ya sijui ukosefu wa nidhamu, sijui watu wakiwa kwa hizi mitandao sijui ya kijamii wanakosa nidhamu. Like nigga, kukosea mtu ni heshima is not a crime. Mtu akikutusi wewe pia uko na mdomo unaweza mtusi, lakini huwezi zima internet mzima ama uzime communication juu ya unaogopa kutusiwa.
Oh, na
Tuliambiwa.
Vile wana reason.
hiyo internet yako jo ni kama imekumbuka uko Kindu jo, imeanza kupotea potea jo.
Oh, imeanza kupotea.
Imeanza kukatakata. Alafu unajua imenikumbusha, sijui umekuwa ukicheki udem anaitwa Rachel Dango, udem anapenda kutumia msenge baridi.
Them light skin hivi.
Yeye naye watamshika.
Jo. But unacheki vile hiyo time nilikuwa nakupatia ile story vile nitakuwa msenge baridi. Like sikuwa najua ati it's going to take a revolution in Tanzania.
To bring it back.
To bring it back. Odem anatumia msenge baridi. Msenge baridi, msenge baridi.
Eh?
So nilipatiwa different like definitions of it. Kawe ni mtu wa TZ tuambie your definition. So kuna msee mmoja alisema ati msenge baridi inamaanisha bisexual. Alafu mwingine akasema that msenge baridi inamaanisha nini? The bottom jo. Understand?
The one that is a bottom.
Vile kuna top.
Hiyo baridi ndio imeongezwa sasa, mi sijui ni ya msenge. Si unajua ukiitwa msenge ni kama umetusiwa.
Yeah. Msenge tunajua ni gay.
So yeah.
So hii baridi ndio waga inaleta shida jo.
Baridi ndio imeongezwa.
Hii baridi. Hata mi hiyo jina ikini stress, kuna ni stress jo hii baridi jo. Hata
You know, ama
the same wange niita msenge moto. Nikikuji moto. Hii ni nini hii moto?
sasa inaingiza baridi, eh?
So like why the temperature? Nashinda hii temperature ina but odem jo, Rachel Dangwa. Alafu inasemekana iko Japan, eh? Because walikuwa wanatry kumtafuta, walikuwa wanafikiria iko China.
Yeye inakaa yuko
Walikuwa wanafikiria iko China, but unajua China is a extradite. China inakuwaga na upumbavu.
haraka sana sana.
But Japan at least watu wa arigato, at least wametulia kiasi, so walibaki.
Hata yule wa States bado wana try kuona vile sijui wanaweza mleta. Yule sijui anaitwa nani yule Mange.
Yeah. Yes. Yep, yeah, iko. Mange Kimambi.
Hata nani au nini wadosi wa usalama, sijui kama ni mbunge ama ni waziri fulani alikuwa anasema na hawa watu tunaomba, sijui nani akina jeshi, tuondolee hawa watu, tuondolee hawa watu.
Wako na upumbavu.
As in it's so
Hawa tukiwapoteza msiwatafute.
tuwapoteze, alitumia hiyo.
Msiwatafute. Ilikuwa.
Tusiwatafute. As in hizi raha ziko 82, man.
Alikuwa msenge baridi mwingine pia.
Sikuwa najua ati Kenya nini TZ iko 40 years behind.
Yenyewe TZ ikikam tu
Yeah. Iko 40 years, iko 40 years behind.
Nyuma
democracy jo iko nyuma.
Because tulikuwa tuna discuss nayo, nasema there's no leader now.
sana.
If there's a leader in Kenya who imposed such terror on his people, hata kungekuwa na nini hiyo business as usual kwa parliament, at a moment of silence the country will be in chaos. Yes, there will be bloodshed, lakini hiyo hata sijui kama ni nusu mkate, ingekuwa ni quarter. Kila mtu ako na chunk yake. Angekuwa met with hostilities from other members of the public. Na pia hata nini kwa parliament hangeform hata cabinet in peace.
Yeah.
So imekuwa nini jo, imekuwa nini?
So
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user, baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Yeah. Alafu ZaQ, machikile jina za msa wako zimekuwa zikichange. Ulikuwa unateta vile alikuwa anaitwa Zakayo, saizi machiki amefika mpaka kwa Githinji.
anaitwa boys wako jo.
Amefika Githinji maze.
Yes. So nani inaweza kuwa funny sana wewe na Githinji mkiwa pamoja.
Leo amefika Githinji.
Alafu Ruto atokee unashindwa which one of us.
Which is which?
Maze.
You're all in another dimension.
Kwa shikio joke yetu ni tunakuwaga na best yetu fulani inaitwa Githinji.
Yeah.
Na Githinji waga best na ZaQ kabisa. Hata nini ile mlishia na Githinji, si ndio? Hiyo trip.
Tulienda na tukarudi na yeye.
Yeah.
So immediately after turudi, that's when the term Githinji inatokea sasa.
So inaweza kuwa try kuimagine sasa ZaQ, eh? Wewe na Githinji mpatane na Ruto. Alafu aulize, what are your names?
Introduce yourselves.
Oh shit. Ati what's your name? Zakayo. What's your name? Githinji. Wasikia Ruto iko like arrest the two of them. Inabidi mtoe ID. Mko no, it's our real names. Za kwa some funny shit.
By the way, kwanza Githinji atakuwa na shida, unajua yeye anaga government name kabisa, yake ni
Eh?
Yeah.
Githinji Hinga. So lazima akuwe na ID kubwa.
Oh, yake ni direct, straight up. Unajua naweza kuwa like, you mean they are real people?
Yeah, Ruto kabla jue mko real. Hapo zapata Faruk ni kwa kamata hao. Kabla mtoe ID. Inaweza kwa
Yeah, hata hawezi ona nini, hawezi print majina zao. Ati, so tu jini wasanii.
that would be a funny one, ja.
Hapana. Next on stage. Githinji.
But omse jina zake zina evolve jo. Wow. Mpaka mtu ushinda kwa by the time tunafika 2027, because hata hii Githinji haita last.
Yeah.
Unajua hivyo?
Haita last.
Yeah, hii Githinji haita last.
But unajua mna nini? Unajua the meaning of Githinji?
Yeah, si mtu wa kuchinja.
Yeah. Zach.
So
Really?
Yeah.
yeah.
Oh shit.
The butcher.
The butcher.
Yeah.
Yeah.
Shit.
But sasa nini, nani amekuwa akifight hiyo kitu? Unaona vile nani anaifight, anaitwa nani? Itumbi. Itumbi anaweka ka definition Githinji, the person whose heart is so clean that the heart can't be cleaner.
Yeah.
Unashindwa like why fight these things? The people who are calling him Githinji don't care about any other meaning.
Yeah.
Yeah.
Hata unapatanga msaperi anaitwa Githinji, acha Githinji akwende. Uko like, yeah. So it doesn't matter. I think everyone can separate the real Githinji na Ruto. Na watu wanajua kwa nini anaitwa Githinji. Unajua? Yeah. So that would be
This was hii jina ilitokea after nini, eh? Wale watu walikuwa na Mon Baba waliangushwa, si ndio?
yeah. Oh, hii ile time ya nini?
Yes, cause tukienda hiyo mazishi ya nani, Githinji was Githinji. Githinji was ZaQ's friend.
Yes.
Tukitoka huko was the president. Ni kama alikuwa ameenda ku nini swearing in.
Yeah. Yeah, jo, omse ame nini jo, ame yeah, jina imeenda kuenda. Alafu ZaQ, kitu moja coincidence ingine leo, eh? Leo tuko na bonga vile nini? Sijua next year ni March, May 26th next year tuna Tunakuwa 5 years, eh? Yeah, so tuko naulizana na Ian how we need to do it.
Yeah, tuko PP1.
So tuko nasema wewe hata kama itabidi tukutransport by whatever.
By air.
Yeah, lazima ukuje. But tuko nafikiria vile tunaweza fanya kitu crazy. Unajua 5 years, eh? Hiyo itakuwa ni May 26th.
Oh, itakuwa ni okay.
So itakuwa ni either May 23rd ama May 30th. So pia another idea was May 29th because it's a Friday.
Okay.
You understand?
Yeah.
Alafu 30th, so unajua 31st, yani 1st of June ni public holiday na 31st ni Sunday. Unaelewa vile it's a very long weekend. Yeah.
Yes.
So it's a very interesting,
I think the Friday to ama the Friday.
Yeah.
Ah, no, the Saturday. The Saturday to usher in the long weekend.
yeah.
Because what I treat Sato kama more of hangout. Ndio wa rest on Sunday.
Kushinda Friday.
Maybe Sunday wa chill out na family kidogo because pia Monday si job.
Yeah, okay.
So Saturday inaka more idea.
Okay, wacha tutanini, tutabaki tumecheki.
Oh, hiyo Monday, unakumbuka ile story nilikuwa nakwambia?
So chiki Monday ni public holiday. Yeah.
Hiyo Monday ya hiyo public holiday. So itakuwa exactly one year since dem fulani ani accuse nimenyamba kwa club.
Exactly one year.
Ni uliko Jakwedha.
It only happened this year.
Yeah.
It happened this year.
Si June, ili happen June, yeah, June 1st. Nilienda club June 1st. 2 weeks before to ni relocate nikuje huku.
Eh.
Yeah, tuliishia club na Githinji. And then dem fulani hapo akani accuse nilikuwa
Oh, ile mko mnabonga about nini hapa ni love yama.
Yeah, see, wacha tusikie hii story jo.
nimenyamba club.
Shindwa like how does this come up? Like kwa club uko like
Lakini unajua Madaraka ni siku ya kujitia huru.
yeah.
So what happened was hiyo siku ilikuwa on a Sunday, right? It was on a Sunday. So G's unajua yeye huuzaga nini za chess.
Yes.
Hizi ma chess boards and vitu za chess.
Yeah, he's a chess enthusiast.
Yeah. So kulikuwa kuna chess tournament fulani hapo Karen. So since alikuwa anapeleka vitu moba, akaniambia nimsaidie kubeba hizo mabox. So nikamsaidia, tukaenda kubeba box tukapeleka huko hivyo. So jioni after tumalize akasema, ah, since it's a Sunday, kuna place huendaga kushoot pool hapo Lavi.
Yeah.
Yes.
Akasema tupitie hivyo. So kupitia, kumbe Monday ni public holiday, so wase wameenda out hiyo Sunday, because usually sisi tulikuwa tukiendaga huko ni kushoot pool, watu ni wa less, so matebo ziko za kutosha. Hey, hiyo siku tumefika mazee, the tables ziko packed kila mahali, hata place tunashutia pool mameza zimejaa. So there's only one table mahali kuna mademu wanne wamekaa, wako na drinks zao hapo, but kuna space tunaweza weka drinks zetu tukishoot pool. So tukawauliza kama ni okay kuweka nini zetu hapo, akasema sawa. So we put drinks there.
Drinks.
We continue shooting pool. And then one of the two chicks were like super, like 9.5.
Yeah.
The other two were like maybe five, five and a half hapo. So one of the two wale ma 9.5 akasema anaishia home. Ai, nikamuuliza kwani kunaendaje? Akanishow I'm working tomorrow. So na kesho ni holiday. Akasema zi, ye ni Odijo, it's like an American school.
Yes. Oh, ah.
Sawa, so akabaki mmoja. So huyo mmoja ni sasa hiyo siku vile kumeshona, everyone who's coming to say hi to us is like anakuja nilimeet mabeste wengi kutoka hizo siku, akina Brian Mahinda.
Yeah, ah, okay.
Everyone who's coming to say hi to us, everyone who's coming to say hi anatupatia tu, anagota and then anaongea na huyu dem because she's like, you can't ignore her, she's that fly. So much attention is going to this chick. The other two are being treated like a current account, no interest.
Oh shit.
So
Yeah. Yeah.
mabest wanakam, ah, ZaQ ni aje, it's been a minute. Akimaliza tu hivi unacheki wameanza story na huyu dem. Sawa, wengine wanaona ni kama wako ignored. So after some time attitude sasa, cause wanaona wewe wanachukua their shine, wakaanza kuleta attitude, wanataka Eti sijui wameitisha bill, wanataka bill ilipwe cause walikuwa wananunua drinks collectively. Huyu dem mmoja nikaa akakuwa agitated kiasi, so akatoa the black card, yani alikuwa na the black shit. Akalipia drink zote. For even this guys, huyu dem akamshow yes, but of course she wasn't paying for us. Us zetu ni beers mnabuy kwa counter huko hivyo. But ile tu kuwajamisha akashow tu, yeah, I paid for everything.
Yeah.
See, after some time I think pia yeye akaboeka hapo kwa hiyo meza akaishia. So ikabaki ni mimi, Githinji, best yetu mwingine na hawa mademu wawili. Kidogo huyu mmoja sijui ameenda, I don't know ameenda wapi. Hapo hivi tunachapa story na kina G, tuna shoot pool nini. Kidogo nasikia mtu amenitap kwa shoulder. Nikiangalia ni huyu amebaki hapo, hatukuwa tukiongea naye the whole night. Na tukaa ameshikilia pua hivi, ati, if it's you please stop, if it's you please stop. Namuuliza, hey.
Oh shit. Literally, oh shit.
Zinasema ni kushoot pool na kushoot.
Yeah.
Bitch, what the fuck are you talking about?
Yeah.
Eh?
Yeah.
So, namuuliza, what's going on? Ati you don't. Okay, so pia nika nini hivi nika smell, yeah, there's some shit, but it's not me, bitch. Like, what the fuck?
Smell my ass.
Yeah.
I go like, yeah, smell my ass. Like shit.
Damn.
Oh.
So ikabidi, cause ukiangalia mali tunashutia pool, hii side ingine hivi ni ukuta, so the only open space ni hii side yao. So whatever smell inatoka huko ikikami hivi, haiwezi toka huko ikienda huko hivyo. But since alikuwa tayari ashajam na sisi, akaona niwekele hiyo nini yote.
Damn.
Sawa. But nilikuwa exactly 2 weeks before to nini.
Ungemgeuzia. Yeah.
Nikatoka huko nikasema hata Nairobi sirudi.
Yeah, ukirudi unaweza kanyambisha.
Yeah, nasema ni Jack what? Nasema Jack kuyo yeta or something.
Oh, jakuodho yedha. Eh? He who has farted is ready to fight. The fact that uko ready to fight anafaa kujua z. Oh, damn, hiyo ni yo, that's messed up.
Oh man.
Alafu hiyo internet yako jo, unatumia net gani?
Yeah.
Airtel, Safaricom?
Sahii na Safaricom.
Yeah, 'cause imeanza ku act up, yani ilikuwa ina
Okay.
Yes.
tulianza vizuri, alafu I think the more tuna do the more inakuwa
Oh. The more okay, sawa sawa. Ukiona imeiza tu, mi naweza jipea shughuli pia.
yeah. But it was nini, we need to do more of this bana.
Nione.
Yeah, good to see you also.
So hii ilikuwa kumbe uko hapa wanted in Nairobi na
Yeah, we'll be trying.
Yeah.
hatujui jo. Picha yako iko kwa klabu ingine.
Yeah. Like, have you seen this man?
Hizi
Yeah, if you see him.
ni zile hewa hatukubali. Yeah. Hizi jola. Lakini dem alitafuta.
Lily, flat, flat, don't fat.
Oh shit. But wazi wazi to. Because
Wazi wazi tutachekiana basi.
okay.
Yeah, this been fat, man.